Zanzibar, wananchi wakiwa na faida ya ushindi wa goli 1-0 walilolipata katika ardhi ya Ethiopia. Kesho ni kibarua kingine kuhakikisha kwamba wanakwenda kutinga hatua ya makundi kwa ushindi mnono, kama ambavyo wenyewe nakwambia kwamba hatujazoea kushinda goli moja kinyonge. Kwa hiyo makosa ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa awali, pasina shaka Miguel Gamondi amekwenda kuyarekebisha, na kesho tusubiri kuona utofauti kwenye mchezo huo wa ligi ya mabingwa.
Na tatizo kubwa kwenye mechi hiyo hiyo ya kwanza,
Wakati tunazungumza na Omar Kombo hapa kwenye laini ya simu, tupo na diwani wa kata ya Kikuyu ambaye pia ni mwamuzi wa mpira wa zamani, lakini pia ni mwanasoka ambaye amewahi kucheza soka. Bila shaka unampata.
miaka hiyo shacheza na kina Mkupa huko kina nani.
Yes. Habari za sasa hizi kiongozi?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama kabisa. Unasikika live kupitia 103.3 kituo bora cha matangazo hapa CFM.
Ndio.
Tunazungumza michezo, bila shaka ni mwamuzi wa mchezo lakini pia ni mwanasoka wa zamani. Kesho ni wananchi Young Africans wanakwenda kutupa karata yao ya pili ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezo huo utaamua hatima yao kwenda hatua ya makundi. Unautazama vipi mchezo huo?
Kwanza mimi naitwa Israel Mwansasu. Ni kweli kabisa mimi nimecheza mpira CDA, Waziri Mkuu, pia Balini Bukoba. Lakini nimechezesha mpira sana sana tu karibu miaka 20. Niliwahi kuvunjika wakati nacheza mpira, kuvunjika mguu wangu wa kushoto mara mbili mara tatu.
Okay.
Tukizungumzia mchezo wa kesho kwa timu zetu kwa Young Africans, mpira na ni ngumu kidogo kutabiri.
Yeah.
Lakini tuna nafasi kubwa sisi ya kushinda, sio kusema kutegemea tu nyumbani nyumbani. Kama ni nyumbani basi hata wale wenzetu wangetufunga hata sisi basi. Yanga alishinda kule. Kwa cha msingi tu ni utulivu wa wachezaji, na sisi wa Tanzania pia kuwaombea, hasa wana Yanga kuiombea timu yetu, lakini sio cha kujiamini sana, hapana. Lakini kitu ambacho mimi nasema hata wachezaji wajitambue. Vitu vyote hivi wakati mwingine mpira sio lazima mwalimu, itakiwa nyinyi wenyewe mjiongeze, tuchezeje, ni wakati gani.
Yeah.
Mimi pia nimewahi kuongoza timu ya polisi, nilikuwa mwenyekiti wa timu ya polisi. Mimi nilikuwa pia katibu wa chama cha mpira mkoa wa Dodoma. Mimi nilikuwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji chama cha waamuzi Tanzania. Pia navyosema ni mjumbe wa kamati ya uchaguzi chama cha waamuzi Tanzania. Kwa mimi nimekulia kwenye mpira, najua wachezaji kuna vitu vingine ambavyo wanatakiwa wajiongeze. Kwa mfano mimi hata wakati naongoza timu yangu ya polisi nilikuwa nawaambia wachezaji wangu, nilikuwa na kocha wangu anaitwa wakati nilikuwa na Simkoko. Unajua mwenyekiti Simkoko alipofikia kiwango haya sasa, nikaambia kumbe nikamwambia mwalimu anafundisha mpira. Nani alifundisha nyinyi tendo la ndoa? Siniambie mambo ya kijinga. Lazima mjue mpira mnafanyaje. Lazima mjiongeze. Walimu sio kwa wanafundisha mpira. Walimu wanaelekeza. Fanya hiki inatakiwa hivi, lakini pia lazima ujue. Hata ukikumbuka sana timu ya Tukuyu, nadhani ilikuwa bado ni kijana mwaka 86. Walimfunga Yanga sio kumtumia mwalimu. Wakaitana walipojaribu kucheza mipira ya chini, wakajikuta Yanga wanainasa ile, wakaitana wenyewe Tukuyu. Ndio kama unasikia pengine mbele anasema komako mwanya.
Yeah.
Komako mwanya ni Kinyakyusa, lakini Kiswahili piga juu.
Okay.
Wale Tukuyu walipojiangalia wao ni warefu, ule Chama ndio alikuwa mrefu. Chama kwa Mwalusako alikuwa anacheza namba 5. Kwa wale wakaona pana. Kule palikuwa wakati wa Tukuyu kuna Jim Mored, kulikuwa na Lumumba, kulikuwa na Mwakibibi, kulikuwa na Kalabi Mlisho. Wote walikuwa warefu. Walipofikiria wakasema jamani, sasa tucheze mpira, hawa watu hawezi kwa chini, komako mwanya. Sasa Fungo golikipa Yanga ni mtoto wa Mbeya, akamwambia Mwalusako, umesikia? Akamwambia nimesikia. Chama kauliza nini? Anasimama anaanza mipira ya juu.
Okay.
Kocha wa Tukuyu alikuwa Guivara, yuko pale, wenyewe wakaanza kupiga juu, wakachukua ubingwa. Kwa hiyo mambo ya kusema tu mwalimu, mwalimu, mwalimu. Mimi kitu pia nisingependa sana kwenye nchi kuthamini sana makocha wa nje. Kwa hiyo mafunzo haya ya makocha ni yale yale. Sana sisi ni sheria za mpira wa miguu ni zile zile duniani kote. Lakini pia kuto kuwathamini makocha wetu pia ni tatizo, hatujiamini. Lakini huku utakuta wazungu nini? Lakini wazungu wao ndio wanakuja. Kwa bado tunakubali kwamba sisi tuko kwa watu weupe ndio wanaweza, lakini wako makocha wetu wanaweza, ila sisi wenyewe hatuwathamini. Kwanza nimeshukuru pia mama yetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vile ile goli la